Yanga waendelea kujipanga kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano na El Merreikh ya Sudani. Yanga wasema halitakufa jitu Azam Complex Chamazi. Wajipanga haswa kwa ajili ya kuweza kuangusha miamba hawa wa Sudani. Yanga wataingia kwenye mchezo huo kuweza kutafuta alama hata moja tu inatosha kwa kuweza kupita na kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la mabingwa Afrika. Yanga wazidi kuendelea kuweza kujipanga zaidi na zaidi kuweza kunoa kikosi chao kwa ajili ya kuweza kutengeneza historia ambayo hawakuweza kuipata kwa miaka kadhaa, ambayo ilikuwa ni historia ya kitambo sana, lakini sasa Yanga ya sasa imeweza kujipanga kwa ajili ya kuweza kuingia katika ligi hiyo ya mabingwa hatua ya makundi, na kama itaweza kuichapa El Merreikh vizuri kabisa. Ally Kamwe ameweza kusema waweze mashabiki wote waweze kujiandaa na kuweza kufika kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya mchezo wao bila kuweza kukosa. Wanahitaji mashabiki wa kutosha kwa ajili ya kuwapa nguvu ili waendelee kuweza kusonga. Na Yanga kwa sasa ina mashabiki wa kutosha kwa sababu msimu ulioisha wamefanya vizuri, na msimu huu mashabiki wao wana imani sana wataweza kufika mbali sana. Na Aziz Ki amesema mchezo huo lazima kabisa aende akafunge goli, na amewaahidi wanayanga kwamba lazima likufe jitu katika mchezo huo, akisema na TV yako pendwa kabisa. Na usisahau kusubscribe hii channel kwa ajili ya kuendelea kupata update. Usipite bila kusubscribe kama wewe ni mpenzi wa michezo, mpenzi wa burudani, habari zote zote. Na pia msemaji wa Yanga amesema kila mmoja, kila shabiki ajipange basi hili wakifika pale waweze kuweza kufanya ushangiliaji mkubwa. Na siku hiyo kuna mtu siku hiyo itapewa jina ni siku ya fulani, kwa hiyo mjiandae. Na pia Skudu Makudubela Manoka atakuwepo katika mchezo huo kwa sababu mechi kadhaa hajaweza kuonekana, sasa hizi wamesema yuko vizuri kabisa. Yanga mjiandae, sababu.